Wahenga husema usione vyaelea vimeundwa. Hapa niliposimama ni moja kati ya mazingira mazuri yanayopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hii ni miti ambayo uzuri wake ni matokeo ya kampeni zinazofanywa kila mwaka. Kampeni hizi ni kampeni za upandaji miti, na siku ya Jumamosi tarehe 27 zoezi hili la upandaji miti litakuwa likifanyika ndani ya jiji la Dodoma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kampeni hii ya kukijanisha jiji la Dodoma, mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda. Tukapate nafasi ya kusikia baadhi ya wanafunzi wa chuo hiki kikuu cha Dodoma wanaongelea vipi kampeni hii ya kukijanisha Dodoma, hasa katika kukijanisha Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwa upande wangu mimi nimeichukulia hii kampeni kama ni swala jema sana la kufanya na kuanzia katika chuo chetu, kwa sababu kwanza miti ni afya na miti ni uhai. Miti inatupa hewa, inatupa vivuli, lakini pia baadhi ya miti inatupa matunda kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo faida za miti ni nyingi na faida za kupanda miti ni nyingi, na kutuanzishia sisi wanafunzi desturi hii ya kupanda miti ni jambo zuri, kwa sababu tunapoendelea kuifanya kwa miaka ijayo tunaweza na sisi pia tukaimplement kwa kizazi kinachokuja. Na ukiangalia miti itakayoanza kupandwa hapa itakaa chuoni kwetu na itakuja kuwasaidia na wengine watakaokuja baada ya hapo. Lakini kukijanisha Dodoma ni swala zuri, kwa sababu Dodoma ikiwa ya kijani kweli inapendeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi wengine wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kushiriki katika kampeni hii na kuunga mkono juhudi zote zinazofanyika na Chuo Kikuu cha Dodoma katika kukijanisha Dodoma.
Ukiachilia mbali faida zote ambazo zinajulikana za kupanda miti kwenye mazingira yetu, lakini moja kwa moja tunaangalia faida mojawapo kubwa sana ambayo kwa sasa hivi inatokana na shughuli za kila siku za kimazingira zinazofanywa na wanadamu ambazo zinazalisha hewa ya ukaa. Kwa hiyo tunapokwenda kupanda miti tunakwenda kupambana na hewa ya ukaa. Lakini pia kwa ujio wa viongozi wakubwa wa kiserikali kwenye maeneo yetu haya ya Chuo Kikuu cha Dodoma, sisi wanafunzi tunaona ni faida kubwa sana, kwa sababu wale wanatuhamasisha na sisi tunatamani kesho tuje kuwa viongozi wa baadaye kwa serikali yetu hii. Kwa hiyo hawa ni walimu wetu ambao tunatamani wanapokuja kwenye mazingira yetu sisi tujifunze kwao, na wanapokuja wana vitu vingi vya kutufundisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana UDOM, tunawakaribisha katika kisima cha kijani.
Sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma tuko tayari kushiriki kikamilifu kwa ajili ya zoezi hili la upandaji wa miti. Kama mnavyoiona Dodoma ya leo si sawa na Dodoma ya jana au ya juzi. Dodoma ya leo ni ya kijani, na hivyo tuko tayari kushiriki kikamilifu kabisa kwa ajili ya zoezi la upandaji miti.
Hao ni wachache ambao umetoka kuwasikia wakizungumzia juu ya umuhimu wa upandaji wa miti katika mazingira yetu. Hivyo basi, zoezi hili litafanyika Green Zone Tiba kuanzia saa 12:30 asubuhi. Tunakukaribisha sana wewe mdau wa mazingira pamoja na watu wote, wanafunzi na wafanyakazi wote. Mnakaribishwa sana siku ya Jumamosi tarehe 27 kushiriki katika zoezi hili la kukijanisha jiji la Dodoma, hasa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mimi Robert Mauya,